Uchaguzi ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ngazi ya mwenyekiti taifa bado ni mshike mshike, kwa maana kwamba vuguvugu ni kubwa na zito sana kuhusiana na uchaguzi katika nafasi hiyo ya mwenyekiti taifa. Mijadala mikubwa na mizito sana imeendelea kuibuka kila kukicha, huku kila mmoja akionyesha hisia zake kuhusiana na uchaguzi huo juu ya nafasi hiyo ya uwenyekiti taifa ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Miamba miwili ndani ya chama hicho ambayo ni Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu bado imeendelea kuonesha misimamo mikali kuhusiana na nafasi hiyo ya uwenyekiti taifa ndani ya chama hicho, kila mmoja akionesha umahili wake ya kwamba anao uwezo pamoja na nguvu ya kukiongoza na kukiendesha chama hicho. Umma umeonesha kumpenda sana na kumkubali Tundu Antipas Lissu na kumpatia nafasi kubwa ya kwamba apewe nafasi ya kukiongoza na kukiendesha chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia kwa upande mwingine umma umekuwa ukisema ya kwamba ni muda sasa Freeman Aikaeli Mbowe ametosha kuwa kiongozi na mwenyekiti wa chama hicho, atoke katika madaraka na awaachie wengine, hasa Tundu Antipas Lissu, ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa sawia. Sasa habari tulionayo muda huu katika meza yetu ya habari ni kuhusiana na Freeman Aikaeli Mbowe kuwekwa kikaangoni juu ya yeye kutaka na kuonesha msimamo mkali katika kugombea nafasi ya uwenyekiti taifa ndani ya chama cha Chadema kwa mara nyingine. Na hii ni baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kufanya mahojiano na Crown Media siku ya jana. Hebu tuende moja kwa moja tukaangazie undani wa habari hii na kuona jinsi ambavyo Freeman Aikaeli Mbowe amewekwa kikangoni. Tukianza na mwanaharakati wa mambo mbalimbali Mange Kimambi, yeye amezungumza haya ikiwa ni katika sehemu yake ya kumweka kikangoni Freeman Aikaeli Mbowe. Na mnukuu, amezungumza haya na kuyaandika kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter akisema: tahadhari Chadema, sikilizeni wananchi, msijisikilize wenyewe watu wachache kwenye chama. Mko hatarini kupotea moja kwa moja. Uhalali wa Chadema kudai katiba mpya, uhalali wa Chadema kupambana na udikteta na uhalali wa Chadema kuitisha maandamano na wananchi wakaitikia utatokana na mwenyekiti mtakayemchagua. Sasa jichanganyeni, mumchague huyo mwenyekiti ambaye CCM wanapambana juu chini, mumchague muone jinsi watakavyopangua hoja zenu zote juu ya katiba mpya, juu ya udikteta, juu ya rushwa. Yaani ni hivi watafanya muonekane vituko mbele ya wananchi. Tuko hapa. TBC kwa mara ya kwanza wamerusha live mkutano wa mwenyekiti wa Chadema. Redio zote nao zinarusha interview za watu wanaomnanga Lissu. Mpaka hapo tayari mnaona CCM na serikali yake wanataka Chadema mumpe nani uwenyekiti, na nyinyi kama mazuzu mko tayari kuwapa CCM mwenyekiti wanayemtaka. Huu sio muda wa kuchagua wisdom za kinafiki. Angekuwa na hiyo wisdom mnayosema anayo, angeachia madaraka na kupisha uongozi mpya. Huu ni muda wa kuchagua mpiganaji, huu ni muda wa kuchagua mpambanaji, huu ni muda wa kuchagua kiongozi atakayeleta amsha amsha mpya kwenye nchi na kurudisha motisha ya mapambano, na sio kiongozi ambaye keshajichokea zake nao anataka siasa za kumpa ruzuku kurudisha biashara zake ziwe kama zamani. Choose wisely, la sivyo mtawapa ACT Wazalendo nafasi ya chama kikuu cha upinzani Tanzania. Mark my words. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Mange Kimambi kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter. Kwa upande wake, wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa TLS, yeye amezungumza haya na mnukuu: Kwa maslahi ya mageuzi ni sharti mfumo na watu hodhi uharibike ili tuweze kuvaa mwili mpya usioharibika, yaani rejuvenation. Mabadiliko ya uongozi wa juu katika vyama vya kidemokrasia vya mageuzi ni muhimu kwa sababu mbalimbali ikiwemo: moja, kuimarisha demokrasia ya ndani ya vyama. Uongozi wa mzunguko unasaidia kuhakikisha kuwa vyama vinaendeshwa kwa misingi ya demokrasia. Kubadilisha viongozi huzuia udikteta wa viongozi wa muda mrefu na kuimarisha utamaduni wa uwajibikaji na usawa. Mbili, kuleta mawazo na mikakati mipya. Uongozi mpya huleta mawazo mapya, mitazamo mipya ya kisiasa na mikakati bora ya kushindana na vyama tawala. Hii huimarisha nafasi ya vyama vya upinzani kufanikisha malengo yao ya kisiasa. Tatu, kujenga imani kwa wanachama na jamii. Wanachama wa vyama na umma kwa ujumla wanahitaji kuona vyama vya upinzani vikiendeshwa kwa uwazi. Mabadiliko ya uongozi huonyesha kuwa chama kinasikiliza wanachama wake na kipo tayari kubadilika kwa maslahi ya wengi. Nne, kupunguza migogoro ya ndani. Mara nyingi uongozi wa muda mrefu unaweza kusababisha migogoro ya ndani ya vyama, hasa pale ambapo wanachama wanahisi kuwa hawapewi nafasi ya kushiriki katika uongozi. Mabadiliko ya uongozi huleta upatanisho na mshikamano wa chama. Tano, kuchochea hamasa kwa wanachama wapya. Uongozi mpya unaweza kuwa kichocheo kwa wanachama wapya kujiunga na chama na wale wa zamani kuongeza nguvu ya kushiriki kikamilifu. Pia huimarisha ushawishi wa chama kwa vijana na makundi mengine katika jamii. Sita, kuboresha taswira ya chama. Vyama vya upinzani vinapofanya mabadiliko ya uongozi wa juu kwa njia ya kidemokrasia vinaonekana kama mfano bora wa uongozi wa uwazi na wa kisasa. Hii husaidia kuvutia wapiga kura na kuimarisha nafasi yao kisiasa. Saba, kuweka msingi wa uongozi endelevu. Mabadiliko hutoa fursa ya kuandaa viongozi wapya watakaorithi nafasi za uongozi wa juu. Hii ni muhimu kwa ustawi wa muda mrefu wa vyama vya upinzani hasa katika mazingira yanayobadilika kisiasa. Kwa ujumla, mabadiliko ya uongozi katika vyama vya kidemokrasia vya upinzani yanasaidia kujenga vyama vyenye nguvu vinavyoshindana kwa ufanisi na kushawishi mabadiliko ya kweli katika mifumo ya utawala. TL ni nuru katika giza la tumaini. Hapa wakili msomi Boniface Mwabukusi amemaanisha ya kwamba Tundu Antipas Lissu ni nuru ya matumaini. Lakini pia kwa upande mwingine tukimalizia, Mange Kimambi anasema Chadema imekuwa exposed for what it is, yani Mbowe kai expose Chadema kaiacha uchi, sio hata Lissu aliye expose ila ni Mbowe mwenyewe. I think I was wrong kwa ushauri wangu wa kwanza kusema kuwa atayeshindwa hakuna kuhama chama, aise hakuna chama hapa, hapa kuna biashara binafsi ya mtu. Da, I think Mbowe anatakiwa kuingizwa kwenye listi ya watu waliochangia demokrasia kupotea Tanzania. Mnajua bado siamini nachokiona. Kweli Mbowe anaongea maneno haya, I say msiba huu. Mange ameyazungumza hayo ikiwa ni baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kufanya mahojiano na Crown Media na kuzungumza masuala kadha wa kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine umma ulipokea tofauti. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hakikisha ya kwamba unaendelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Hii ni Habari Kiganjani.